Naam, shalom shalom mtazamaji wa Maranatha Online TV, karibu ni kusii tu kama bado hujabonyeza button nyekundu iliyoandikwa subscribe, tafadhali bonyeza button nyekundu chini ya video hii ili kuweza kupata mafundisho ya neno la Mungu, exclusive interview na mengi zaidi kutokea hapa Maranatha Online TV. Hivi leo tumetembelea katika moja ya ardhi ya mtumishi wa Mungu ambayo ina historia kubwa ambayo itakujenga wewe ambaye unatazama interview hii saa hii. Vipo vitu ambavyo vilikuwa havizai, yapo mambo ambayo yalikuwa yanatokea ambayo kwa hali ya kawaida unaona kabisa hii sio hakika, Yesu anatakiwa awepo. Tupo hapa nyumbani na mtumishi wa Mungu, tutakwenda kujitambulisha jina lake, yeye ni nani, na tutakwenda kufahamu ni vitu gani ambavyo vilikuwa havizai katika ardhi hii. Shalom shalom mtumishi wa Mungu.
Shalom, Bwana asifiwe.
Amina. Mtazamaji yamkini mwingine anakufahamu kwa sura, anataka fahamu lako jina ni nani?
Anaitwa Jane Magigita, mke wa Miliango, na ninakaa eneo linaitwa Mtoni Kijichi, Dar es Salaam.
Yes, moja kati ya mahubiri ya mtumishi wa Mungu Bishop FJ Katunzi ametufanya tuweze kufika hapa nyumbani, kwamba vipo vitu ambavyo vilikuwa havizai mahali hapa. Tunataka tukafahamu ili hii ardhi ulifika mwaka gani na ulinunua ikiwa ina kitu gani na vitu gani ambavyo vilikuwa vinatokea mpaka ukasema hapa hakika namhitaji Yesu Kristo.
Ya ardhi hii haya ni maeneo ya serikali. Wale mnaofahamu Mtoni Kijichi, wilaya ya Temeke, kuna blocks tofauti, Mtoni Kijichi block A, block B, block C, na hili ni eneo la Mtoni Kijichi block C hapa Dar es Salaam. Ni maeneo ya kupimwa kama nilivyosema, na ni maeneo yanayopatikana kwa utaratibu wa kawaida, utaratibu wa serikali. Kwa hiyo kwa wale ambao tuliwahi kufika kwenye maeneo haya wakati wa kuyanunua, ni maeneo ambayo tulinunua kwa hati maalum, lakini kwa historia inasemekana kwamba maeneo haya yalikuwa ni maeneo ya wakaazi wenyeji ambao walikuwa wamekaa hapa miaka mingi iliyopita. Lakini kama mnavyofahamu mji wa Dar es Salaam, kwa maana ya asili kuna wakazi wale wa asili waliokuwa wanabeba mji wa Dar es Salaam. Kwa hiyo huu ukanda wote kuelekea mpaka Rufiji wapi ni ukanda wa watu wa kabila fulani ambao walikuwa wakikaa hapa. Ndio.
Okay, ni ukanda wa kabila fulani walikuwa wakikaa hapa. Ni vitu gani ambavyo ulivikuta katika ardhi hii?
Ya ardhi hii ilikuwa ardhi kama ardhi zingine ambazo unafika unaambiwa square mita zako ni kiasi fulani, unanunua au unalipia ile fee ya serikali na unaanza kulimiliki. Lakini kitu ambacho tulikuwa tulianza kukaa kama tunavyokaa kawaida, kwa maana ya kuanza ujenzi, kujenga na baadaye kuwa na sehemu kama makazi. Lakini tulipoanza kujishughulisha na vitu vya kawaida sana ambavyo tunafahamu ukiwa na eneo kidogo lina nafasi, utapenda kuweka bustani, utapenda kuweka ufugaji kama wa kuku na wanyama wengine kama bata. Kidogo hapo ndio tulianza kuona mabadiliko. Na kwa mara ya kwanza kabisa tulianza kufuga bata. Mume wangu anapenda sana ufugaji wa mifugo mbalimbali kama bata, kuku, sungura na vitu vingine. Mwanzoni tulipoanza kufuga haikuwa shida, kwa sababu tulianza kuona bata wanazaa na tunakula na tunapata pia mayai yanayotokana na hao wanyama au ndege tunaowafuga. Na baadaye tukaanza kwenda kwenye wanyama wengine kama sungura na nini. Na kuna kipindi tuliamua hata kupanda migomba, mboga mboga za majani. Mwanzoni kabisa wakati tunanunua mwanzoni eneo lilikuwa unaweza kuvipata vile vitu, kwa mfano mchicha ukalima ukala, japo unasumbuka sana sababu ya ardhi na magugu na nini. Lakini sasa tofauti kubwa tulianza kuiona hapo katikati 2000 na nadhani na 2018, 18, 19, 20 kabla ya corona hapo. Tulikuwa tuna mti wa asili ambao tunauita mti wa mzambarau. Wale ambao wamezaliwa miaka ya nyuma wanafahamu mti wa mzambarau ambao ndio huu hapa mrefu.
Mzambarau. Ndio.
Lakini wakati tunaingia mahali hapa ulikuwa ni mti mdogo sana, una size kama mti ule.
Ndio.
Maana ule pia ni mzambarau lakini ni mdogo ule tuliowekea mti pale.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa hiyo tulikuwa tuna huu mti na ulikuwa ni mti mdogo tu unaomea na hatukuwahi kuupanda. Ni mti ambao mtu labda alipita anakula, au zamani palikuwaga na mti
Yaani mliukuta hapo hapo.
Tuliukuta hapo hapo, lakini tuliamua tu kuupalilia, tukaupenda, tukasema huu mzambarau. Tulikuwa tunakula zambarau miaka hiyo tukiwa wadogo shule za msingi, na ni very rare kuipata miti kama hiyo. Tukasema hapana, huu mti tutautunza, utakuwa kivuli, lakini pia tutapata matunda yanayoitwa zambarau. Kwa hiyo huu mti ulianza kukua ukafika kiwango kama unavyoona ni mnene sana, sasa hivi una miaka zaidi ya 20, lakini ulianza kukua kukua na baadaye baada ya miaka kadhaa ukaanza kutoa maua na ukaanza kudondosha zambarau.
Wow.
Kwa hiyo tulianza kula zambarau nyingi sana ambazo zingine hata tulikuwa tunawapa watu majirani nani kwa mwaka wa kwanza, mwaka wa pili, mwaka wa tatu, lakini ilipofika mwaka wa 4 zambarau zikawa zimekata. Sasa hicho ndio kilitushangaza kwa sababu kwenye hiyo simulizi yenyewe ilikuwa kwa sababu ni mti unaozaa mara moja kwa mwaka. Zambarau inapenda kwa Dar es Salaam mwezi wa Disemba.
Ndio.
Mwezi wa 9 inaanza kutoa maua, Disemba mnakula paka Januari. Baada ya hapo mnasubiri tena msimu mwingine wa mwaka. Na ilikuwa kwamba vijana ikifika mwezi fulani labda wa 6 wa 5 hivi tunawaambia wapande waweze kupunguza, kwa tunaita pruning, ili unapokuja kuchipua uchipue uzae vizuri zaidi.
Pruning.
Kwa hiyo sasa vijana wa kazi, tulikuwa tuna kijana wa kazi hapa wa kwanza na kuna mwingine tena na mwingine. Lakini sasa walikuwa wakikutana wote watatu wakianza kuongea, ndio siku hiyo nikasikiliza mazungumzo yao wakiwa wanaongea. Kwa sababu walikuwa wanabishana. Alikuwa amekuja kijana mwingine wa nne ambaye yeye pia ametoka huko Bagamoyo, ni kijana wetu tunampenda na tunasaidiana naye.
Ndio.
Wakawa wanabishana kuhusu kupanda, sababu tulitoa maelekezo pandeni basi muupruni mti. Lakini wakasema leo hatupandi, leo hatupandi, leo apande fulani. Wanamtaja mwenzao anaitwa Samsoni. Leo zamu ya Samsoni apande. Lakini kwa nini sasa walikuwa hawataki kupanda? Ndio wakaanza kusema kwamba kila wanapopanda kwenye mwaka wanakumbuka kwamba wanapopandaga wakianza kukata kwa shoka lazima kuna mmoja atajikata.
Yaani damu lazima itoke.
Ehe, sijui ni damu inatoka sasa. Ndio maana yake kwa tafsiri ya kiroho maana yake tutakwenda kwenye issue ya damu. Lakini ilikuwa kwamba wanapanda, anashika panga, anakata anakata anakata, lakini from nowhere anajikuta amejichanja.
Ndio. Chanja.
Anamaliza kukata, anashuka. Mwaka unaofuata tena labda amepanda mwenzie mwingine na yeye anakata anakata, ikifika anajichanja. Lakini sasa hiyo walikuwa hawasimulii, ni kama vile mtu kajikata anasema nimejikata bahati mbaya. Ehe. Baada ya kuwasikiliza kwenye ile simulizi ndio nikagundua kwamba hapana, hawezi kuwa kijana wa kwanza akipanda anajikata, kijana wa pili akipanda anajikata, kijana wa tatu amepanda anajikata. Sasa hivi wameshabishana kwamba sasa hivi zamu yako, panda wewe.
Wewe unasikiliza sasa.
Mimi nasikiliza. Sasa kwa sisi ambao tunampenda Mungu na unakuwa na Roho Mtakatifu, maana yake anakupa maana zaidi ya yale mazungumzo wanayoongea. Kwa hiyo mimi nikasikia nikamwambia baba, hapana, mbona vijana wanaongea? Na mimi nikaenda kuwauliza vipi, wakasema nilivyoondoka kwenda kazini nikasema hapa kuna kitu hakiko sawa. Kwa nini wapande wajikate wote watatu? Kwa sababu hiyo ni pattern, inaonyesha kuna mtiririko wa kitu fulani kinachofanana.
Ndio.
Basi kwa hiyo huyo wanne akasema kwamba basi mimi nitapanda leo, mimi nimeokoka na jina la Yesu, kwani na nyie mmeokoka, kwa nini mlijikata? Kwa hiyo nikamwambia basi wewe utakapopanda sali, jikabidhi kwa Bwana, kata. Na kweli yule kaka akapanda, akafanya hiyo pruning vizuri.
Ndio.
Jioni nimerudi, vipi umejikata? Akasema hata mama sikujikata, nilikuwa niko vizuri.
Sijaka.
Lakini sasa kilichojitokeza baada ya yeye kupruni huo mti, nadhani ulikuwa mwezi wa 5. Ulipofika mwezi wa 9 hakuna maua.
Kimya.
Mwezi wa 10 mti hauna maua. 11 mpaka 12 mwaka ukapita, hakuna zambarau. Ukaingia mwaka wa pili. Mwaka wa pili nao tukasubiri, hakuna zambarau. Ndio nikagundua kuna kitu hakiko sawa. Kwa wale wanaofuatilia mafundisho ya mtumishi Florian Joseph Fati Katunzi, ndani ya kanisa lake tunafundishwa namna sahihi ya kufungua maeneo yetu, kufungua ardhi zetu, kufungua uzao wa matumbo yetu, kukataa utasa kwenye kila maeneo ya katika maisha. Maana utasa si tu katika tumbo la uzazi, lakini pia unaweza kuwa ni utasa katika lango la familia, lango la ukoo na hata lango la kabila lako. Kwa hiyo sasa katikati ya hayo mafundisho nikasema hapana, kuna kitu hakiko sawa. Nikaanza sasa kuwa naomba, kuomba Roho Mtakatifu, kuna nini, kuna nini. Mister anaomba na sisi tunaomba, tunajaribu kutafuta suluhu kwa nini mti hauzai. Na tukawa tunamsemesha yule kaka, tunamtaniaga mtumishi wa Mungu aliyepanda kukata. Ona sasa kwa nini imetokea mti haukuzaa? Inabidi na wewe ujiombee. Tunajaribu kumchallenge, na wewe ujiombee kulitokea nini, lakini ilikuwa issue ya kiroho. Sasa ikawa asubuhi moja Mungu akawa ameonyesha, ametuonyesha kama familia kwamba katika hili eneo kwa maana ya asili ya hapa kuna madhabahu. Japo hatukuelewa vizuri ni madhabahu ya aina gani, lakini tulionyeshwa clearly wenyeji wa eneo hili.
Mtazamaji, samahani, mtazamaji hapo atakuwa anakanganyika kidogo kuonyeshwa hii kivipi kwa mazingira haya ya macho ya nyama.
Yes. Hapana, Biblia inasema katika Ayubu 33 kwamba Mungu husema na watumishi wake mara ya kwanza. Wasipoelewa basi Mungu huweza kusema na watumishi wake kwa kutumia maono na ndoto.
Naam.
Ya, kwa hiyo ilikuwa ni sawa na hiyo Ayubu 33. Mungu akawa ameonyesha kwamba iko madhabahu na tulionyeshwa iko kwenye eneo la bustani hapo katikati, kwa maana ya kile kinyumba wanachotumia kufanyia hizo, ni kama vile kulikuwa kuna aina fulani ya uganga. Nadhani miaka ya nyuma walikuwa wakitumia eneo hili kwa ajili aidha ya sadaka fulani au uganga fulani, I don't know. Kuna kitu fulani hakikuwa sawa kwenye madhabahu. Kwa maana ya kwamba kinapishana na madhabahu yetu tunayoiamini sisi. Kwa sababu unajua kwenye anga sisi tuna madhabahu ya Mungu wa kweli, lakini na wao wanadai kwamba tuna madhabahu yetu hapa. Kwa hiyo tulionyeshwa kwamba ipo madhabahu na kwamba wakati mwingine wanatumia pia ardhi hii kwa ajili ya kufanya vitu vyao hivyo wanavyofanya vya anga. Siwezi kuiongea sana lakini wanafanya na nini. Kwa hiyo sasa baada ya kuongea na mtumishi wa Mungu, na yeye aliposikiliza, Roho wa Mungu akamsemesha hapana, hapo kuna madhabahu na lazima tuje tuombe. Kwa hiyo alipokuja hapa akasema hapana, tuombe, tufanye maombi. Kwa hiyo tulifanya maombi pamoja na yeye ya siku 3 kama familia, na ile siku ya mwisho ya 3 ya hayo maombi ya kufunga na kuomba, basi akawa amefika mahali hapa na akafanya maombi kwa ajili ya kulikomboa eneo, kuombea ardhi ya mahali hapa ambayo inabeba vitu kama miti, inabeba matunda, inabeba mimea aina fulani fulani, lakini pia ardhi tunaitumia kwa kufuga, japo tuna mabanda machache, lakini tunafuga fuga kuweka kupata mayai na nini. Akawa amezunguka akafanya maombi. Na alipofika maeneo haya sasa katika huu mti hakuongea wala maneno mengi sana. Nakumbuka tu alichukua mkono wake mmoja akawa ameshika huu mti hapa, Bishop Katunzi
Bishop Katunzi.
Siku moja nikapita, kaingia pale, tukafanya maombi, nikazunguka kiwanja chao kila kona, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu. Wameshikilia sadaka zao zinazotoka kwenye malango ya familia ile. Nikapiga pini kama watu wanaweka beacon kwenye viwanja, nikaifungua. Nasema nikaifungua, nikaenda kwenye ule mti, kaambia mti, mti mzambarau, zambarau, we mti, nisikie neno la Bwana. Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti na kuamuru mwaka huu unazaa.
akawa ameshika huu mti hapa, akaweka mkono, akakataa, akasema nakataa roho ya utasa, roho ya mapooza na kutozaa. Akausemesha huu mti na akasema kuanzia sasa utaanza kuzaa. Na alipomaliza hivyo akazunguka maeneo mengine akawa ameombea akamaliza. Sasa hiyo ilikuwa ni mwezi wa 9 kama sijakosea, alipopita hapa, na ukumbuke mwezi wa 10 ndio mwezi anapotoka maua.
Yanapotoka maua ndio.
Kwa hiyo tunaongea mwezi wa 9 haijatoka wala dalili kwamba kuna ua lolote la tunda la zambarau kwamba litazaliwa. Kwa hiyo na huu mwaka tulikuwa tumekata tamaa, hata huu mwaka hautazaa. Lakini tukashangaa ameomba mwezi wa 9, mwezi wa 10, kwa jina la Yesu na kwa utukufu wa Mungu wetu mti ukaanza kutoa maua.
Wow.
Tukaushangaa maua yamejaa.
Wow.
Na ukawa umejaa kona zote kona zote. Na ilipofika mwezi wa 12 kwa majira yake na kwa wakati, matunda yakatoka yakamea, kama ambavyo mnaona kuna zambarau nyingi hapa. Tumeshavuna nyingi sana kwa mwaka huu, lakini yakamea tukavuna na tukapeleka kama limbuko.
Wow.
Kwa sababu tukasema tulikuwa tunakula zambarau miaka yote, hatujakumbuka kwamba kuna malimbuko.
Kuna malimbuko ndio.
Mzaliwa wa kwanza, zao la kwanza la mti lazima tupeleke kwa mtumishi wa Mungu.
Majira yakafika, ule mzambarau unazaa kila mwaka. Hata jana ameniletea lifuko la zambarau hapa.
Ya, kwa hiyo tukawa tumechukua mtumishi wa Mungu, mti umezaa, matunda ni haya, tunaomba upokee kama malimbuko toka kwa familia yetu. Ya, kwa hiyo hicho ndicho kilichotokea kuhusu huu mti. Na niseme tu ndugu mtangazaji ni kwamba sisi tulikuwa tuna kama familia tuko kwenye maombi ya mambo mengi ya kifamilia, lakini pia tunaombea kuhusu koo zetu. Na Mungu alisema na sisi kwamba kupitia huu mti, ya kwamba japokuwa mmeona huu ni mti Na ni mzambarau unaozaa. Na kama umeombewa na mtumishi wa Mungu na kwa neno na kwa jina la Yesu Kristo mti huu umezaa, basi mambo yote mlioyaombea Mungu anaweza kujibu, na mengine yako kazini Bwana anayafanyia kazi na atayajibu. Na tukaamini kwamba Mungu alileta ishara. Huu mti ulitumika kama ishara ya kutuonyesha ukuu wa Mungu na kwamba Mungu wetu anasikia. Tunaposema sikio lake si zito ashindwe kusikia, mkono wake si mfupi ushindwe kuokoa. Kumbe sikio la Mungu liko karibu sana. Hata anatujali kwenye vitu vidogo na vitu vikubwa, ikiwemo miti kama hii ambayo tunaitumia sisi kama kivuli. Lakini kitu kingine pia ambacho kinaunganika na mti huu, baada ya kuwa tunaendelea sasa kuomba, mti umeanza kuzaa, tukaanza kuombea mabanda, tunaombea mifugo. Hapo sasa ni kipindi ambacho tulikuwa tumeona mabata tena hayazai. Tulikaa kama miaka miwili tuliona mabata hayazai, kuku hawazai, wanalishwa tu chakula, lakini hatuoni mayai. Na hata mayai yakitotolewa, wanapoangua tunasikia watoto wamepotea. Maana kuna kipindi ilikuwa watoto wa kuku wanazaliwa, baba anakwenda kuangalia, wanatengenezewa mazingira vizuri, akirudi kesho tunakuta watoto wamepungua. Tunatafuta kwenye banda kuna nini, tumeziba kila sehemu, haijulikani kwamba ni kitu gani. Ikafika kwenye sungura, tunashangaa mara sungura tu amekufa. Tulikuwa tuna nyumba ambayo tunatumia pia kwa ajili ya kuweka wapangaji. Tukaona pia ndio nyumba imeisha, tutafute sasa wapangaji, lakini hatuoni mpangaji anayekuja.
Hakuna.
Kwa hiyo ni kama ardhi, tulikokuwa tunazidi kuomba, kumtukuza Mungu na kumkabidhi ardhi, tulikuwa tunaingia kwenye vita na ile miungu ya asili ambayo ilikuwa inapingana na sisi na inashindana na sisi kuhusu kuketishwa katika viti, kumiliki na kutawala katika ardhi yetu.
Vita kubwa.
Lakini ashukuriwe Mungu aliyezifanya mbingu na nchi, ambaye yeye huwamilikisha wanawake na watakatifu haki yao. Yeah.
Naam, mtazamaji ambaye anatutazama hivi sasa yamkini anajiuliza vipo vitu ambavyo vinatokea kwake, utasa mwingi. Yamkini mwingine akaona ni mti tu, labda ulikuwa tu hakuna chochote. Unamwambiaje?
Namwambia kwamba tumaini lipo, na ya kwamba tunapoomba neno la Mungu linasema tuamini ya kwamba tumejibiwa na ya kwamba tumeomba na yamekuwa yetu. Kwa sababu nadhani changamoto kubwa iko kwenye imani. Tunaomba lakini wakati mwingine tunaomba pasipo kuamini. Tunaamini saa ile tunayoomba, tukishatoka kwenye yale maombi hatuamini ya kuwa Mungu wetu amefanya. Lakini sasa uaminifu wa Mungu ni mkuu na Roho Mtakatifu yupo kutusaidia, kutukumbusha na kutuhimiza. Kwa hiyo namtia moyo mtumishi wa Mungu popote ya kuwa kama mti huu unaweza kusemeshwa kwa neno. Maana ameongea mtumishi wa Mungu, lakini hata sisi pia ni makuhani ndani ya kanisa la Mungu. Tunaweza, tumepewa nguvu kupitia mti huu, na sisi tunaweza kutamka juu ya chochote katika ardhi yetu. Sio kwamba kila wakati tutapigia mchungaji njoo njoo, Na sisi tumejengwa imani.
Lazima kukua.
Tumejengwa imani ya kuwa kumbe tuna mamlaka ya kutamka juu ya mimea, tuna mamlaka ya kutamka juu ya wanyama, tuna mamlaka ya kutamka juu ya chochote, hata kuta za nyumba zetu kuzitamkia mambo na yakazaliwa. Kwa hiyo namtia moyo mtu wa Mungu. Najua sasa hivi kama kanisa limeingia katika vita kwa sababu tuna asili ya mahala tulikotokea. Hapa walikuwepo wenyeji wanapambania eneo lao, lakini na sisi tuna asili kule tulikotokea.
Okay, naam.
Wakati mwingine kule tulikotokea pia asili ya kule wanapambana na sisi wakitaka pia tujishikamanishe na madhabahu zao, kama ambavyo hapa watu wanang'ang'ania ardhi yao. Kwa hiyo ile asili hakuna namna yoyote. Kama Ibrahim aliweza kumilikishwa ardhi kwa mapana, kwa marefu, na watoto wake wakaja kurithi kupitia agano, na sisi tuna agano lililo bora zaidi ambalo ni agano la Yesu Kristo. Ni agano jipya. Biblia inasema kwamba Yesu Kristo alifanyika kuwa agano lililo bora zaidi ya ndama. Maana yake tuna uwezo wa kuitumia damu ya Yesu Kristo ya kiagano, kutumia jina la Yesu Kristo lenye mamlaka lililofanyika kuwa jina bora, kugeuza mazingira na kuushusha ufalme wa mbinguni hata katika sehemu ndogo unayoishi. Sio lazima uwe na nyumba kubwa au uwanja mkubwa. Inaweza kuwa tu una sehemu yako, chumba chako cha kupangisha kidogo, lakini katika mazingira ya lile eneo lilokaa kuna vita kwa sababu ya ile madhabahu iliyoko katika ile nyumba ya kupangisha.
Una mamlaka kutiisha kile chumba kikamtii Kristo. Maana yake mamlaka na ufalme wa Mungu ukaushusha pale katika kile chumba cha kupanga. Katika biashara waweza kufanya hivyo hivyo, katika ofisi unaweza kufanya hivyo hivyo, hata katika eneo ambalo wewe unafikiri kwamba haliwezi kubadilika, Roho wa Mungu ana mamlaka ya kufanya kazi na sisi kuweza kubadilisha. Kwa hiyo mimi nawatia moyo watu wa Mungu katika kanisa. Sasa ni wakati wa kumiliki na kutawala. Ni sisi kulishika neno, kutembea na neno, kuliamini na kuamini kwamba Mungu anaweza kufanya kazi zaidi. Sasa kwa mfano kwenye mabanda ya kuku kule tumeomba, na mume wangu ana bidii pia sana ya kuomba na kulitia jina la Yesu. Kuku zinazaa, tunakula mayai kila siku, tuna wapangaji, tulikuwa tuna sehemu tunapangisha, tumeona hapo wapangaji wanakuja, tunapata hela. Maana yake tunaamini kwamba anga imefunguliwa.
Ewe Mkristo, ni wakati wa kumiliki na kutawala. Kikubwa ni kalizia katika imani ya Yesu Kristo, ili yale ambaye yote ambayo unaweza kuona kwamba hayawezekaniki, lakini kupitia jina la Yesu yatawezekanika. Unaweza ukaachia comment yako chini ya video hii, nini ambacho Mungu anazidi kukidhihirisha katika maisha yetu. Nikusii tu kama bado hujabonyeza button nyekundu iliyoandikwa subscribe, tafadhali bonyeza button nyekundu ili kuweza kupata taarifa zetu kwa haraka zaidi. Asante.
Sikia, sikia habari, habari njema yenye matumaini.
Mchungaji Florian na Rachel Katunzi wa Kijichi City Church, Temeke jijini Dar es Salaam wanakukaribisha katika ibada ya maombi na maombezi. Ni kila Jumamosi kuanzia saa 1 kamili za asubuhi hadi saa 6 kamili za mchana, na Jumapili ni kuanzia saa 12 kamili za asubuhi hadi saa 7 kamili za mchana. Ni Kijichi City Center Church. Jinsi ya kufika: panda gari mpaka Mbagala Zakhem, utachukua bajaji hadi kanisani. Unayetumia njia ya Kigamboni Vikunai, shuka kanisani. Ukiuliza mtu yoyote kanisani kwa Mchungaji Katunzi utakuwa umefika. Lakini kwa unaitumia usafiri binafsi, njoo mpaka shule ya msingi Mihande, utakuwa umefika. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0718267171 na 0767516191. Watu wote mnakaribishwa sana.
Mifupa hiyo ilikuwa ni mikavu.